Abubakar maarufu kwa jina la Sure Boy. Tangu wiki iliyopita kulikuwa na taarifa kuwa nyota huyo alikuwa mbioni kujiunga na klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga Jangwani. Tumezungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Zakaria Thabit Zaka Zakazi, anatujuza zaidi kuhusiana na hicho ambacho kimezungumzwa leo.
Ni kwamba jioni hii tumepokea barua rasmi kutoka Yanga wakiomba kumnunua mchezaji wetu Salum Abubakari ambaye tuko naye muda mrefu sana. Barua yao imekuja, haikuonesha kwamba wana dau la shilingi ngapi ambalo wanataka kumnunua mchezaji wetu. Kimsingi ni kwamba tumewapongeza sana kwa sababu wamekuwa waungwana, hawajataka kufanya njia za ujanja ujanja, wamekuja kuulizia bei ya mchezaji kama club professional ambavyo zinafanya. Lakini tumewajibu kwamba Salum Abubakari hauzwi. Hauzwi kwa sababu klabu inamhitaji sana, inamhitaji kwa sababu yeye ni alama ya klabu, lakini yupo kwenye mipango ya mwalimu, mwalimu anamhitaji katika mipango yake, lakini yeye mwenyewe pia bado ana mapenzi na Azam FC na anahisi hapa ndo nyumbani kwake, hatakiwi kuondoka, yani hatakiwi kuhama nyumbani kwake. Kwa hiyo sababu hizo tatu ndio kuu ambazo zimetufanya tuwajibu Yanga kwamba Salum Abubakari hauzwi. Tunaendelea naye na yuko kwenye mipango yetu ya muda mrefu sana.
Ni klabu ya soka ya Azam rasmi kwamba ofa imepigwa chini na ataendelea kubakia kunako klabu ya soka ya Azam ikiwa ni mipango ya muda mrefu. Unajua kulikuwa na taarifa, unajua dirisha la usajili hivi sasa li wazi na kumechangamka kweli kweli hivi sasa Godlisten.
Yeah, sure. Kabisa kabisa.
Pengine kwanza utaratibu, klabu ya Azam inathibitisha kwamba kwanza Yanga ilionyesha uungwana kupeleka barua kwa sababu mchezaji bado ana mkataba.
Yeah, kabisa.
Lakini ndio hivyo, Azam wanasema kwamba wameing'ang'ania silaha yao.
Yeah, sure.
Naam.
Ni kweli, of course Mr. David Kempista, kwa sababu kwa ligi yetu imekuwa ni utamaduni mmoja ambao ni wa tofauti sana na wenzetu. Wachezaji wengi wamekuwa wakisajiliwa once wanapokuwa huru katika mikataba yao.
Naam.
Yaani vilabu vingi vimekuwa vikisajili wachezaji wakati wanapokuwa tayari wako free katika vilabu vyao, mikataba yao imemalizika. Ni mara chache sana kuona vilabu vinaenda kufanya usajili wakati mchezaji bado ana mkataba na klabu fulani. Na ukiona timu inaenda hivyo, basi ujue wameona dhahabu kubwa na wana msuli wa kuweza kupambana kwenye soko la usajili. Lakini Zaka Zakazi amegusia taarifa hii ambao kwa Azam nafikiri ni nzuri zaidi, kwa sababu kwa sasa Azam wakiwa tayari wamefanikiwa tu kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara mbili tu, kipindi cha Stewart mara moja, kipindi cha Joseph Omogi.
Ligi kuu mara moja. Oh yeah.
Yeah. Nafikiri kinachotokea kwa sasa ni namna gani ambavyo wanaweza kubakisha wachezaji wenye uzoefu zaidi ambao wanaweza kuisaidia zaidi Azam. Niligusia mara mbili kwa maana ya michuano ya CECAFA ya vilabu ambao ndio wamekuwa wakitusumbua sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini domestically kwa maana ya ndani, msimu uliopita at least walifanikiwa kubakiza kikombe cha of course Azam Sports Federation Cup walipoifunga Lipuli.
Naam. Lipuli, naam.
Lakini msimu huu wamekuwa na inconsistency, kwa maana muendelezo wa ubora wao umekuwa ni mdogo sana. Wanaenda in a run of 4 games, kwa maana mechi 4 wanashinda mechi 2, wanapoteza, wanatoka sare. Kwa hiyo muendelezo wao wa ubora umekuwa ni tofauti zaidi, na hasa baada ya janga la corona, ligi ziliporudishwa bado hawakuonyesha ukomavu wao. Utakumbuka walipoteza katika robo finali ya michuano ya FA, lakini ndani vile vile wamepoteza nafasi yao ya pili katika msimamo wa ligi kuu na kumwachia Yanga. Sasa wakati huu wanahitaji kuijenga timu kupitia signings mpya wanazozifanya za wachezaji, lakini pia wanahitaji wachezaji wazoefu ndani ya timu kuweza kustabilize ile balance, kuweka ile balance ya timu kati ya wachezaji wapya, kati ya wachezaji vijana wanaochipukia, lakini na wazoefu ambao wataweka msingi zaidi. Kumbuka baada ya mkurugenzi wao wa ufundi ambao walimuondosha Abdul Mohamed kuja na ile sera ya kuuza wachezaji wao bora na wanaochukua mishahara mikubwa zaidi, kwa maana ya kuwa empower wale wadogo, sera ilionekana kufeli na mpaka leo of course imeendelea kuwatafuna. Kwa sababu gani inawatafuna wachezaji? Kundi kubwa la wachezaji kina Nyoni, kina Manula na kadhalika, walienda vilabu kama Simba na Yanga ambao walienda kuzifaidisha hivi vilabu vikubwa.
Naam.
Lakini kwa sasa wanataka wafanye kazi ya kutorudia lile kosa walilolifanya.
Walilifanya ya.
Kumuondoa Sure Boy, hatuwezi kubeti msimu ujao utakuwaje, ataenda kuongeza nini katika klabu ambao walikuwa wanamtaka sasa Young Africans. Kwa hiyo hawataki kurudia lile lile kosa ambao walilifanya wakati wanaipelekea Simba silaha zao nyingi, kina Kapombe, kina Manula, kina Nyoni, kina Boko, ambao wamekuwa ni mwiba mkali ndani ya ligi lakini wakiwa na mafanikio ndani ya Msimbazi.
Na sasa kwa upande wa Azam kibiashara zaidi, pengine hawajalichungulia hilo kwamba what if kama mkataba ukimalizika, ama nilitarajia pengine wafanye mazungumzo ya kuongeza ama kurefusha mkataba na mchezaji huyu, sababu mwisho wa siku unajua Lolote linaweza kutokea, mkataba utamalizika wa mwaka mmoja uliosalia, alafu mchezaji akahama akiwa ni free agent.
Yeah. Of course.
Labda tutarajie hivyo kwa Azam kuboresha zaidi ule mkataba alionao mchezaji ambaye tayari klabu nyingine zimeonyesha nia ikiwemo Young Africans.
Na hiyo inaweza kuwa ni hatua nzuri zaidi. Umeongea kitu kizuri sana. Huenda lengo la kumbakiza ni pamoja pia na kuboresha maslahi yake ndani ya timu kwa maana ya faida ya timu zaidi, na nafikiri hata kama mkataba wake ndio hivyo umebakia muda mfupi, anaweza akaongezewa at least mkataba at least wa miaka 2 ambao ukawa na faida zaidi ndani ya timu, kwa sababu Azam pia pamoja na kuwa bado haijathibitika rasmi michuano ya kimataifa kama wanaweza wakashiriki, kama ile issue ya Libya itakuwa imeclick, nafikiri bado wanahitaji wachezaji wazoefu zaidi ndani ya timu, na wakipiga mahesabu ndani ya eneo lao la kiungo msimu huu, nimejaribu kutazama watu kama kina Bryson Rafaeli hawaonekani kuwa na nafasi ya muhimu zaidi ndani ya timu, japokuwa waliperform vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
Domayo ndio hivyo amekuwa in and out, majeruhi na kadhalika. Kwa hiyo ndani ya timu ukimwacha Mudathir Yahya ambaye pia amekuwa na msimu mbovu kulingana na majeraha yake, amekuja kuibuka mwishoni. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na uhai zaidi ndani ya eneo la katikati la timu yao, kwa sababu eneo lao la mbele limeshajaa wakina Neve Tigere, hawa vijana kina Andrew Simchimba, kina Obrey Chola Chirwa. Of course ni bado wana likes of players ambao wako vizuri zaidi. Wanajaribu kulijenga zaidi eneo lao la katikati, na sifikiri kama ni mwisho kwao wao kumpa tu mkataba ama kumbakiza ndani ya timu. Nafikiria zaidi waboreshe pia eneo lao la kiungo ili liendelee kuzaa matunda, kama kipindi kile ulikuwa unaitazama Azam ambayo ilikuwa ikifanya vizuri chini ya kina Omogi, kina Stuart Hall, walikuwa pia wana combat midfielders, wana midfielders ambao wana ubunifu creative kweli kweli. Kwa hiyo wakati mwingine unamhitaji mtu kama huyu kuimpact zaidi ile experience yake kwa wachezaji. Na zaidi sana pia Mr. Kampista, tuongeze, huu ni moja kati ya kizazi cha mwanzo kabisa cha Azam. Unamhitaji sana mtu wa aina hii. Sishangai kuona hata Ulaya watu kama kina Azpilicueta wanaendelea kusalia ndani ya timu. Kuna namna ambavyo wanaendelea kuingiza ule utamaduni katika wachezaji wageni au hao wanaochipukia ndani ya timu.
Ni taarifa za michezo, usajili ambao kwa hivi sasa ndio unachukua nafasi kubwa, vilabu vikijiimarisha kuelekea msimu ujao wa michuano mbalimbali ambayo inawakabili. Lakini wakati Azam wakitoa taarifa hiyo, KMC na yenyewe ni klabu ambayo haikuwa na msimu mzuri sana uliomalizika, na ilikuwa na mabonde na milima, makocha wakiingia na kutoka, lakini pia hata kwa wachezaji viwango vilikuwa vya kupanda na kushuka. Na leo kupitia meneja wa kikosi hicho Walter Samuel, tumezungumza naye kuhusiana na taarifa za mchezaji Charles Ilanfya ambaye alikuwa akitajwa kwamba anatimkia katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini pia kuna taarifa kwamba huenda kikosi hicho kika inasa saini ya Ibrahim Ajibu kutoka klabu ya Simba. Charles Ilanfya aelekee Simba, halafu Ajibu aelekee KMC. Taarifa hizi ziko vipi, Samuel?
Mpaka sasa hivi ofa ambayo ilikuja rasmi ilikuwa ni ofa ya Simba kwa Charles Ilanfya ambayo tumeikamilisha jana, na kuanzia sasa hivi, kuanzia tarehe 3 jana, Charles Ilanfya ni mchezaji wa Simba. Tayari tumeshakamilisha taratibu zote na hilo limemalizika, lakini hakuna ofa nyingine yoyote ambayo imekuja kwa mchezaji wetu. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimekuja rasmi kwamba kuna mchezaji huyu tunamhitaji zaidi ya Charles Ilanfya. Hakuna chochote ambacho kimekuja.
Vipi kuhusu suala la dili la Ibrahim Ajibu kuja kwa mkopo KMC?
Kwa sasa hivi sidhani kama tutakuwa kwenye nafasi ya kuweza kulizungumzia hilo, lakini kama ikitokea hivyo baada ya kila kitu kukamilika, tutakuwa kwenye sehemu ya kuweza kulizungumzia, lakini kwa sasa hivi hatuko kwenye sehemu ya kuweza kulizungumzia.
Kwa hiyo hilo dili lipo.
Kuwepo kwake itategemea sasa na kitu ambacho na jinsi ambavyo nimekuambia. Kwa sasa hivi hatuwezi tukalizungumzia kama lipo au halipo. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa usajili utakapofika, tutaweza, yani tutatoa majina yetu ya wachezaji ambao tutakuwa tumewasajili aidha kwa mkopo au moja kwa moja, na tutajua.
Ni Walter Harrison, meneja wa klabu ya soka ya KMC akizungumza na Zainab Rajab. Kumbuka unisikiliza Kipenga, tupo hapa hadi saa 3 kamili za usiku. David Kampista nikiwa na Good Listen Muro, na tuendelea kukujuza ripoti za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini wakati tukizungumzia masuala ya usajili, Good Listen Muro, leo nimemtafuta mtaalamu wa soka Ibrahim Kasuga ambaye alikuwa safarini na Nataka tushare naye mengi zaidi kuhusiana na usajili, hasa kwa vilabu vya Simba, Yanga, Azam pamoja na Namungo, ambazo ukiangazia hizi ndio klabu ambazo zimekaa kitaswira za kuvamia soko kwa nguvu zaidi kuliko vilabu vingine.
Yes. Very sure.
Sasa mtaalamu, tuambie kwa kile ambacho unakiona hivi sasa kinafanyika kwa Simba Sports Club, Namungo ambazo hizi ni timu ambazo zitawakilisha nchi kunako michuano ya kimataifa, lakini kwa Yanga pamoja na Azam ambazo zina bato kurejea kwenye ubora wao kwa ajili ya msimu ujao. Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki kinachofanyika hivi sasa?
Ya, kwa namna ambavyo sajili zinafanyika hususan kwa upande wa klabu kama ya Simba na Namungo, tutawatazama ni namna gani ambavyo wao wanaviandaa vikosi vyao, kwa maana kwamba kushindana kwa hapa nyumbani pamoja na kwenye level ya kimataifa. Na moja kati ya eneo ambalo watu wengi watakuwa wanaitazama ni eneo la klabu ya Namungo, namna ambavyo wanaweza wa maintain, kwa maana kwamba kuwabakisha baadhi ya wachezaji wao ambao wamekuwa bora katika msimu wao huu wa kwanza wa ligi kuu. Mfano wachezaji kama wakina Lucas Kikoti ambao tumekuwa tunawataja sana, ukiongeza mtu kama Blaise Bigirimana ambaye pia amefanya vizuri sana, ukimchukua Laurent Lusajo ambaye pia amekuwa na ubora mkubwa sana. Hawa ni baadhi ya wale wachezaji ambao wamekuwa wanatajwa, ingawa tumekuwa tunasikia taarifa za mchezaji kama Balola, si ndio? Nurdin Balola amekuwa anatajwa kwamba huenda kaenda ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutaiangalia Namungo kama wanaweza wakawa maintain hawa wachezaji wao na namna gani ambapo pia wanaweza kuongeza wachezaji wengine ndani ya kikosi chao ili kuifanya timu iwe shindani, kwa maana kwamba ku maintain nafasi yao kwenye ligi kuu, lakini pia ushiriki wao wa kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho utakuwaje. Kwa hiyo nafikiri picha Namungo inakaa hapo. Ukisikia mchezaji kama Shiza Kichuya anatajwa kwenda Namungo, unaweza ukasema kama mchezaji tutasema kwamba ka drop, lakini kwa experience ambayo anayo na ule ubora ambao anao, ana fit kwenda kucheza Namungo na kuna kitu ambacho atakiongeza, kwa sababu saizi ndani ya Simba Kichuya ameshindwa kucompete kwenye namba. Au ukiangalia kwenye position ambayo yeye anacheza, watu kama kina Deo Kanda, watu kama kina Hassan Dilunga, wakina Miraji Athumani wako pale, watu kama kina Luis Miquissone, si ndio? Wakina Francis Kahata. Ni ngumu sana kwa Kichuya kuweza kuingia kwenye kikosi, hata pia style ya uchezaji ya kocha ambayo anaitumia, kwa maana kwamba mfumo, kwa sababu saizi Simba haichezi tena natural winger, watu wakikimbia kimbia, ni watu ambao wana uwezo wa kukaa mpira, wachezaji ambao pia wana uwezo wa cut in kuja kwenye eneo la midfield na vitu kama hivyo. Kichuya yeye atahitaji space aweze kukimbia, apigiwe mipira mirefu, kitu ambacho ni tofauti kabisa na vitu ambavyo mwalimu Sven anaonekana kuwa anavihitaji. Kwa hiyo ukimchukua pia Tyron Santos, huyu ni beki wa kati. Kwa upande wa Tyron inawezekana Simba hawawezi kumwacha moja kwa moja hapa kutokana na issue za mikataba na vitu kama hivyo, lakini kwenda kumpeleka Namungo naona ni kama changamoto nyingine kubwa sana kwa upande wake, kwa maana kwamba kutokana na aina ya timu ambayo anaenda kuichezea. Ataenda kwenye ile timu bado watu watamtazama yeye kama aje kuwa catalyst kwenye lile eneo, kwa maana kwamba aje kuwa bora zaidi. Anaweza akafit in, kwa sababu kuna fact moja ambayo Mwenye Zahera aliwahi kuizungumza. Ukitoa Simba na Yanga ambazo huwa zinakuwa zina makocha ambao wanatoka barani Ulaya, hizi timu nyingine nyingi tofauti wao huwa wanategemea zaidi ubora wa mchezaji. Yaani kuna lile eneo ambalo tunasema inawezekana Kichuya ameshindwa kuperform kwa sababu majukumu anayopewa na kocha Sven Kichuya anashindwa kuyatekeleza, kwa sababu ndio maana kuna muda anamdrop kwa sababu Kichuya hampi kile ambacho yeye anakitaka. Lakini makocha wengi hawa ambao tunasema wazawa na wale wengi ambao kutoka barani Afrika, kuna muda tu Kichuya yeye, wewe ukipata tembea nayo. Sasa unakuta ni tofauti. Kwa hiyo kwenye timu kama ya Namungo kuna muda wao wanaweza wakaenda kuperform vizuri. Simba sasa wanahitaji kuongeza beki wakati, lakini pia wanahitaji backup ya Kapombe, kwa maana kwamba namba 2 material kama ya Kapombe au anayekaribiana na Kapombe. Gadieli na Shabalala of course, pale una mmoja ambaye ni defensive minded kwa maana kwamba ya Zimbwe, una attacking ambaye ni Gadieli mzuri timu inapokuwa inashambulia, si ndio? Kwenye eneo la mabeki wakati, sasa hivi ukimwangalia Wawa anaenda mwisho, Nyoni imeisha, Mlipili naona kabisa hana maisha, huyu anaondoka, kabaki Kennedy Juma. Simba wanahitaji mabeki wawili wakati wa kiwango cha juu, kwa maana ya kwamba hapa nyumbani wamesha dominate. Kwa maono yangu mimi, wanahitaji kuchukua wachezaji wa daraja la juu ambao watawafanya wao wawe vizuri hapa nyumbani, lakini pia kimataifa. Unaenda kuwa ni msimu wa tatu tunazungumza ubora wa Simba. Ina maana tukitoa hapa nyumbani saa hizi Simba pia tutazama kimataifa progress yao ikoje. Robo finali, hatua ya awali. This time around tunaamini kwamba watakuja wakiwa bora zaidi. Wanahitaji watu wawili kwenye beki ya kati.
Kwa hiyo kwa ingizo, ukiachana na eneo la defense ambayo tunaona kuna picha zinasambaa kwamba kuna walinzi ambao ni wa kimataifa kutoka Burundi, tunaona kuna taarifa kutoka Zambia huko. Kwa sajili ambayo imefanyika kwenye idara ya ushambuliaji ya Charles Ilanfya, ni kwa ajili ya matumizi ya hapa nyumbani ama unatafsiri kitu gani hapa? Kwa sababu unaona pia Ajibu na yeye ndio mlango wa kutokea KMC inatajwa Ambayo inakwenda kukamilisha deal kama ikikaa sawa.
Ya Charles Ilanfya, kwa sababu kuna muda tunaweza kukaa chini na tukajiuliza kwamba kwa nini Charles Ilanfya? Okay, ni mchezaji mzawa ambaye tunaweza tukasema ni kwa msimu wa tatu ameonyesha kitu, kwa maana kwamba kuchukua tokea Mwadui kipindi kile Yanga wanamtaka, mambo yakaenda vibaya, akaenda KMC, hakuwa na mwanzo mzuri na vitu kama hivyo, baadaye kaja kawaka. Kwa hiyo ana ile potential ambayo anayo. Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza Simba wamsajili Charles Ilanfya kwa kile ambacho anacho, naamini kwamba wanaweza wakakidevelop akawapa kitu kikubwa, kwa sababu tukiwa wa kweli tumetaja changamoto ambayo kutana nayo Kichuya, ubora wa wale watu ambao wako mbele kwenye ile position, watu ambao wanawania naye nafasi. Challenge ni kubwa sana. Kwa hiyo Charles Ilanfya ni mchezaji ambaye ana kipaji na ana uwezo, lakini kuna muda hata vijiweni watu tunasema kwamba Charles Ilanfya ana uwezo, lakini je, wa kucheza Simba kwa sasa? Sio tu kucheza Simba, kwenda kupata nafasi. Kucheza anaweza, hata Ndemla Simba anacheza, lakini kupata ile nafasi ndio changamoto ambayo mimi naiona kama mchezaji mwenye kipaji.
Nafasi ndio issue.
Watu ambao wako mbele, naona ni eneo ambalo atapata sana shida, kwa sababu hatukatai Simba wanahitaji mchezaji wa matilio kama Charles Ilanfya, si ndio? Kwa maana kwamba mchezaji ambaye tunavyozungumza ana uwezo kutokea kwenye flanks, ndio ubora wa hali ya juu sana, ana uwezo wa kufunga pia, lakini ataenda kumweka benchi nani kwenye kupick order, atakuwa chaguo la ngapi? Kwa sababu ukiangalia mchezaji kama Luis Miquissone ameingia katikati ya msimu, Dilunga saizi na mabao yake 7 yale na assist zake 4 benchi. Miraji Athumani baada ya Deokanda kaata kuwaka, Miraji Athumani tumuoni kwenye kikosi, si ndio? Hiyo ni changamoto mojawapo kubwa ambayo pia Charles Ilanfya anaweza akakutana nayo. Na nakupa mfano mwingine. Leo hii tunaona mtu kama Mahundi anatajwa kuondoka kwenye kikosi, si ndio? Cha Azam, si ndio?
Joseph Maundi.
Joseph Maundi anatajwa kuondoka. Tunaona watu kama wakina Salmini Hoza wanatajwa kuondoka. Hao wachezaji wengi sana ambao waliingia pale Azam wakiwa wana Salmini Hoza ambao mwanangu kwenye midfield ilikuwa hatari. Maundi ambaye alikuwa Mbeya City alipiga Azam akampeleka Mbeya City kakiwasha akarejeshwa tena, sasa hizo upepo umemkata. Mwangalie, nimemwona hata Idi Selemani Nado. Nado of course tumempeleka kwenye, aliingia mpaka kwenye eneo la kuwania tuzo ya mchezaji bora na vitu kama hivyo. Lakini angalia ingizo la mtu kama Never Tigere ambavyo lilisumbua nafasi ya Nado mpaka role yake ikaja ikabadilika. Kwa hiyo sometimes unakuta wachezaji wetu ni wazuri kwa level yetu, lakini kuna upinzani fulani ukikutana nao unaona kabisa wana shake, wanatoka, na ndilo eneo ambalo tunasema ile misingi. Kwa maana ya kwamba unaweza kukuta kitu ambacho Alishiko Shoaba anataka Maundi akifanye, Maundi akitekelezwa kwa 100% kama labda akiambiwa na Never Tigere akifanye, au tunamzungumza Richard Jodi akifanye. Kwa hiyo sometimes unakuta kwenye kupick order kuna vitu ambavyo wachezaji wetu wana miss mbele ya hawa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, Ibrahim Ajibu kutoka, good move. Na sijajua kwa nini, na sijajua Ndemla anasubiri nini. Kwa sababu Ajibu ni mchezaji bora, si ndio? Yupo vizuri, ana kipaji na kila kitu. Kuna muda wakati tunatoka Sumbawanga, tulikuwa tumekaa kidogo kama viti viwili vitatu kutoka kwa Pawasa. Pawasa anasema, Boniface Pawassa anasema yeye akiangalia anaiona milioni 200 kwa Ibrahim Ajibu. Hiyo ni thamani. Anasema ana good touch, ana control nzuri, ana jicho zuri. Alitolea mfano, alisema kuna muda Ajibu anaweza akawa akazungukwa na wachezaji watatu, lakini pale pale tayari Ajibu akawa kaona pasi anatakiwa apige wapi, kwa maana kwamba ana ile good vision kwamba ana umiliki wa mpira, anavyoendelea kubuy time anakuwa anaangalia option, na ndio maana
Tunasema ana site mira.
anasaitimila Makambo kafaidika sana mipira ya Ajibu. Sasa kitu kama kile, ile vision ambayo anayo, control yake, namna ya kulinda mpira, movement zake, kuendelea kukaa benchi, ina maana anaendelea kupotea. Kwa bahati mbaya sana, tulisha kuzungumza kwenye kipenga. Ajibu kacheza Yanga, Ajibu karudi Simba mara ya pili. Anavyoondoka Simba ataenda wapi? Si ndio? Kurudi Yanga itakuwa ngumu.
Wasiwasi
Anaenda wapi? Sasa angalia, anaenda KMC.
ndio inahusishwa na wasiwasi wangu ni kwamba pia kwenye eneo la saikolojia huenda ikampoteza, yani ikapoteza kipaji cha kijana huyu endapo ataendelea kubaki hapa.
Ndio tatizo hilo eneo linalohusishwa.
Kwa hiyo ni issue ya Ajibu, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Kwa Young Africans inahusishwa pia na Sure Boy, Salum Abubakar, lakini pia kwa upande wa Azam tumeona biashara ambayo ilishafanyika kwa haraka haraka, panga panguo ulishuhudia hapo jana kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa Azam biashara ambayo inaendelea kufanyika, wachezaji takriban 7-8 wanatajwa pia kuondoka. Kwa ufupi tu Ibra Kasuga, hawa ndio wanahitaji kuja kurejea kupiki msimu ujao kwa baadhi ya wachezaji.